Mambo zenyu mko aje? Huyo msichana mnaona hapa anaitwa Evaline Gesare. Evaline Gesare ameweza kutuacha. Alitoka, wale wenye mnauliza amekufia Gulf, hapana. Alitoka Gulf 3 months ago, amekaa Kenya miezi 3. But kwa hiyo miezi yote I think alikaa mwezi mmoja kutoka hapa akaanza kugonjeka. Huku alikuwa bado mgonjwa, but alitibiwa, akapelekwa, akafanyiwa operation, akatibiwa na akapona kabisa. Akaendelea na kazi. So amefanya fanya kazi, akamaliza miaka 3, akatafutia kijana wake passport, akatafutia kijana wake commissioner ya kumpeleka Qatar. Ndiye akajipeleka nyumbani, akaenda kupanga mtoto wake kwenda Qatar, ndiye arudi aendelee na kazi. Ndio hiyo amepika, amefika, akamaliza mwezi, akagonjeka, akaenda hospitali, akakaa hospitali, akawa vizuri, akarudi nyumbani, ndio tena kukimbizwa hospitali, ndio tena kukufa. Bado wachawi hawalali. We don't know ni wachawi ama ni ugonjwa, hatujui tutasema nini. Anyway, rest in peace Eva. Mungu ailaze roho yako mahali inafaa kulazwa. Alafu sasa kuna wamama, si unasikia kijana wake ndiye amefanya form four ni mdogo, ako Qatar. Wamama na akili zenyu mtaanza inbox yake kumwambia vile mumpenda. Mwalimu huyo kijana asahau familia yake kusaidia watoto wenye mamake amemwacha na wao. Rest in peace Eva. We have no words, tutasema nini? Just rest in peace.